Sasa pia cha UDA number 1 ni ndani ya Jomvu. Karisa, nzo unene. Lani. La. Ya
Mombasa. Na murero siza maneno gaga hunakubaliana kukala kura ze UDA. Ni angahi ambao manaamba hundakala kwenye kiki cha na malafu manye se amanye kala sisi Wagiriama hunamuunga mkono. Ni angahi ambao manaamba yuyu Sarai ni muoho wehu, hudzamukubali na hundakwenda naye fumpe kihi cha ugavana? Mana na mwadima yuyu. Wangine si adima la yuyu na mwadima. Hondo ngira nadima kungira tako ndani nami. Yuyu na mwadima yuyu. O angine simanya la yuyu na mwadima yuyu. Hundampa kura yuno. Huna kura za Sarai be amba zihiko. Na mala amanye yu muoho wa Kidigo kala hunaye. Na mala amanye kala vivi rero kahendere kazi ya bule. Bai, mimi ndaima kura hu Jomvu. At'u a Jomvu mahaha jeri? Mu haha at'u a Jomvu? Munami haha? Bai hunavoya kura zizi za Ruto vivi rero, ninamvoyera Sarai na navoya nyosini kula vivi hukimbola, kila ndembola haha ni chifu kampena. Usitharize kupewa kazi ya kukwenda kampeni. Na mala hosini ukimbola kula vivi, fupige kura kwa sababu huna ana enu mario mo ndani. Ii serikali ikitengezwa nasi hu mo ndani. Ni gago machache na manji, Mulungu amuhase. Asanteni sana.
Asante sana Karisa. Sasa nitaenda Kwale, nimwite ndugu yangu, rafiki yangu, kipenzi chetu, Kiongozi shupavu huyu, tuchunga sote ndani ya bunge huyu. Mashallah, Mungu akuweke mashetani. Hata nimwite kijana ambaye ndio mbunge wetu huko Lungalunga, Khatib Mwashetani.
Haya, asante Mheshimiwa Sarai. Salamu alaikum. Haya, tisimilane uchisimila unamalamazo vyovihi mvula pevo atwa chigomba mloga anji mloga mwashetani na mloga Ruto naye na afe sana tona. Mimi kwanza natoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu sababu siku ya leo, Mheshimiwa Naibu wa Rais, hii Mombasa Wamijikenda ni wengi sana sana sana, na wengi wanapigia kura hapa, na kwa sababu sisi tuko na mipango ya bottom up, Mheshimiwa Naibu wa Rais, ile mipango yote ambayo imekuwepo katika serikali ambazo zimekuwepo ni mipango ambayo ilikuwa inaanza juu ikishuka chini. Matajiri wanatafutwa, tunawapatia nafasi tax free holidays, tunawapatia nafasi nyingi sana za kuanzisha biashara, tuandikwe makazi. Lakini kwa mipango yako kupitia bottom up economic model ya kutoka chini na kupanda juu, nafikiri juzi tulipokaa pamoja na ile timu yetu ya economic recovery tulikupa mambo mingi sana. Moja wapo ni mambo ya mashamba ya historic injustices. Naibu wa Rais, kwa muda mrefu katika siasa watu wanaleta masuala ya mashamba. Kila anayekuja anasema mimi mkinipa nitahakikisha mashamba ya mapwani yale ambayo yamekuwa na matatizo ya kihistoria yameregea. Lakini sisi na wewe tunajivunia kwa sababu sisi tuliochaguliwa watoto wenu tumewekwa mbele katika serikali hii ya naibu wa rais. Hakuna mambo ya kubembeleza kumwambia tu atufanyie. Tayari tushaweka mikataba na iko katika economic recovery, moja wapo ni mambo ya mashamba. Na mimi nikiwa nakaa kwenye kamati ya mashamba, naibu wa rais, ile sheria kamili ya historic injustice imekataliwa kuletwa na kujadiliwa na kupitishwa. Ndio maana haya matatizo yamaliziki. Iko kipengee kidogo katika Land Act ambayo haisaidii kurekebisha haya matatizo. Lakini sisi tukiingia, naibu wa rais, mimi nakuomba jambo la kwanza ambalo tufanye kama tulivyokuambia katika ile ripoti yetu kuwa tunataka kuengrave ya sheria ya historic injustice isimame independently ili iweze kutatua haya matatizo kwa sababu ni wengi. Naibu wa rais, wewe umekuwa mnyenyekevu. Ikiwa sisi jamani tutaona tofauti ya zero na sufuri, basi itakuwa tuna matatizo, kwa sababu nje ndani mambo ni yale yale. Lakini leo kuna mtoto ambaye anatoka chini, ambaye tutajua kuwa yule anayejua matatizo wa mtu wa chini leo amekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, na haizi kukomboleka mpaka sisi ambao chini tumsaidie, na tuko wengi ndani ya Jamhuri ya Kenya. Tumeona umezunguka Kenya nzima, kazi unaofanya unasaidia watu kutoka chini, basi sisi tutakuwa kweli hatuna fadhila bila kusimama na naibu wa rais 2020. Kama tuko pamoja jamani, siasa ni kura, tukapige. Huwezi kaa ukasema Ruto na Sarai watapita, watapita kama hujapiga kura wewe. Mpaka tutoke moja moja tukapige kura, na swala zitaibiwa halipo. Hilo sisi tumesema tutalinda kura wenyewe na haki ya mwananchi ambayo itakuwa 20 milika, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naibu wa rais atakuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Mimi sitaki kuongea mengi, lakini ni kuwashukuru wazee wale ambao wazee wa kaya.
Wale wa Mombasa, kuwashukuru wazee wa kuwa leo mumemuhasa naibu wa rais. Mumetumia traditional ile ya lakini mujue mnayofanya hayawezi kurejelewa mara ya pili. Hayawezi kurejelewa mara mbili. Leo Ruto, kesho mumuhase mwingine, mtakuwa mwakosea nyinyi wenyewe. Siona muhaso haufanywi mara mbili. Muhaso ni mara moja. Mukati samai. Kweli si kweli? Mukati samai iba. Kweli si kweli? Mkwendo mara mwenga tu. Mwenga. Lakini kwa hayo machache mimi nasema asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki sana sana sana.
Ndugu yangu Hatib Mashetani, ilikuwa kidogo nimehafli, nataka kumuita. Unajua katika ndugu sisi tuko ndugu zetu, tuko na ndugu yetu wa Taita Taveta, tuko na ndugu zetu wa Tana River, alafu tunaongezea Mombasa, Kwale na Kilifi. Kwa hivyo senator wa Tana River ndugu yangu Senator Juma.
Asante sana ndugu yangu Hassan Sarai atakayekuwa gavana wa Mombasa mwaka ujao. Chief Hasela wetu atakuwa rais mwaka ujao William Samoei Ruto. Wajumbe wenzangu wa kutoka Coast ambao mko hapa, wagombea tofauti tofauti, wazee wa kaya, wakina mama, wakina baba, vijana, hamujambo? Mombasa hoye! Mombasa hoye! Yangu ni fupi kabisa. Ningependa kuwapatia salamu ya kutoka Tana River. Watu ya Tana River wako sambamba nyuma ya president ambayo atakuja mwaka ujao, William Samoei Ruto. Naomba sana unipatie nafasi niwajulishe wale nimekuja nao. Tafadhali Sadia, dakika moja tu na alitosha. Tuko wawili peke yake, si hatutawatosha. Sadia ni mgombea ya kiti ya wakina mama, na wakati ule alikuwa namba 2, alikuwa karibu achukue kiti. Sasa leo amesema atakuja kujiunga na sisi. Madam Sadia, asalamu alaikum peke yake. Oh, nimeelekezwa, nimeambiwa nimkaribishe Ali Tosha. Ali Tosha peke yake.
Mheshimiwa Naibu Rais na wale wageni wako hapa na wazee, salamu. Salamu alaikum. Mimi kwa majina alitosha mtarajiwa One Ward Tana River County.
Asante. Ward ya nyumbani ya Hola Town, Madam Sadia.
Your Excellency, the fifth President of the Republic of Kenya, Excellency William Samoei Ruto, all observed, wazee, vijana na wamama, salamu alaikum. Kwa majina mimi naitwa Saadia Hussein, inshallah Women Rep wa Tana River County 2022. Ile kitu nataka kuambia sisi wa Pwani na sisi wafugaji wa North Eastern, tulikuwa tunapigia baba kila wakati, si ni ukweli? Alipoenda handshake alivuka na sisi. Sisi baba mwenye tunamtambua peke yake ni William Samoei Ruto, kwa sababu yeye ndio baba wa mahustlers. Wapwani oye! Tu safari hii ndani ndani ndani, hata hiyo machungwa inaweza bebwa na wheelbarrow. Tuko ndani. Asante sana.
Asante sana. Huyo ni dada Ambassador Sadia kwenye Twitter namuona sana, atakuwa women rep ya Tana. Kwa hivyo mimi siku yangu Jumanne tutaenda na hii timu yote pande hiyo ya Tana River, kwa sababu Tana River wameshaamua na wamesema wataunga hii serikali na sisi tuko kidete nyuma yake. Kwa hivyo watu ya Mombasa, mimi nataka munihakikishie peke yake, sisi tutapigia Hustler Nation kura mwaka. Hebu nipatieni mkono, nipatieni mkono. Asanteni sana. Mimi ninaheshimu wazee wa kaya. Mimi najua kaya wakisema ni hapa ni hapo, na wazee wa kaya hawaapi mara mbili, wanaapa mara moja, si ni kweli? Na leo si wame president wetu ujao, si nimeona mumeweka maji na mate mumemtemea, hamwezi tema mate mahali ingine. Nipatieni mkono. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, ule wakati ambao twauongojea umefika. Wajua leo ili wakakuwa magavana katika kubwa, kawa waziri, lakini leo Kenya kati kutoka pwani hakuna na mpwani mwenye sifa ya ushujaa ambaye amesimama kidete kuliko wanaume wengine wenye suruali fupi kama dada yetu. Mungu atampatia ujasiri huu na ujasiri wa kuhudumikia watu wake. Sisi twasema katika Hustler Nation we endorse. Kama kuna governor wetu wa kwanza ndani ya pwani si mwingine isipokuwa Aisha Jumwa. Na mimi niko na imani watu wa county kwa halaiki watampitisha. Hivyo nataka kutumia fursa hii kumwalika wetu wa karne hii ndugu yetu Aisha Jumwa.
Asante sana gavana wetu mtarajiwa wa Mombasa, Mheshimiwa Hassan Sarai, naibu wa rais, viongozi wote ambao wako mahali hapa, atumiakwe humidzini ani baba na ani mama na malani amanya ukalafuna la musana ambao kila mtu anagamanya, lakini huchenda kuria hundani zaidi na namalamu nimbukizire mimi ndalamusa tofauti mana napiga taireni lakini kazindaka la za mulungu karenda haimba ndozho hebu sojo haya na malani anze taireni ani baba mnanisikira taireni taireni alumbwaye ni Mulungu, alumbwaye ni Mulungu, taireni za Mulungu. Mimi nataka nichukue nafasi hii, naibu wa rais, niwashukuru sana hawa wazee na hawa kina mama ambao wamefika mahali hapa kwa nia safi kukupokea wewe naibu wa rais na rais wao watano wa jamhuri yetu ya Kenya. Kalana na ulongo musipige makofi, na kana na ujeri inabidi mumpe shukurani yu naibu wa rais. Naibu wa rais we huwa tano ndozho hebu sojo agiria mami zichenda ndozho hebu sojo ami zichenda kama kalile yaoga hangu mwanzo na kalao siri makwenda angine majalwa Mekatilili wa karne ya 20 tima mana afa kushaliro hebu shosho wale una ndiye dole vino shakwenda hisi no kujuja kumala kujuja na ujuje na malani katili wa menza kaiza jamii ya kagohere na waima na hata wapata nafasi ya kupiga mtu muzufi kwa sababu Kenya ikale na utawala chenda makale huru amizichenda ni hiyo ni sisi likao Juma zire na kamare sindahala uma sindahala imbari nzima sindahala kabila nikenda jumula na asena ngira na ngira huna yambo za rero mumu ndani ya Mombasa. Na mala niambe vivi, na hii nataka nilizungumze kidogo kwa lugha ya Kiswahili. Nataka niseme, naibu wa rais, yule jamaa wa vitendawili ambaye sisi tulimpigia kura tukifikiri ni mtu anayesimama na maneno yake bila kujua kwamba ni tapeli mkubwa wa kisiasa. Naibu wa rais na zichenda nyosi na ndivyo musikize mumanyoyo mtu mulume ni tapaka chochosi alicho mpwani enda kwa jumula. Na malaniambile kukala wa nusu mkate kuwa waziri wa ardhi na makao alikuwa ni nani? Anaitwa James Orengo. Walichukua mashamba ya mpwani ndani ya Lamu bila huruma, akisaidiwa na mtu anaitwa mzee wa kitendawili kwa sababu minister. Wakati huo nataka niwaambie, alikuwa ametembea hii pwani akituambia atatulindia mashamba yetu na kilicho chetu kitapatwa na mpwani, na tatizo la miaka na vikaka kuhusu ardhi litaisha mikononi mwake. Alikuwa na serikali nusu kwa nusu. Alichokifanya ni kututia uchungu zaidi, kuchukua mashamba ya mpwani kupitia waziri wake wa ardhi na makao James Orengo. Munanisikia? Lakini atumanaamba ukinena na mutu na lugha imanyayo aisikirayo nukala ganangira kichwani, lakini ukiena mutu na lugha imanyayo ganangira moyoni. Na nena Kigiriama maana ni mwana Mgiriama tendo nini nini simidani ya mizi funelewana. Akiuya kaheri akarudi tena hapa, akaja akatuzungukia, akasema ana suluhisho kuhusu kazi za wapwani, kuhusu mashamba ya watu wa pwani. Tukapiga kura to the man kwa Raila Amolo Odinga, na aliporudi alienda kuingia kwa handshake. Miaka 4 amefrustrate kila mpango uliokuwa. Ripoti ya TG ambayo anajua wazi wapwani tumeililia ifunguliwe angalau ukurasa mmoja tu, angalau ukurasa mmoja tu katika ripoti hiyo, na anajua ndicho kifaa anachokuja nacho huku pwani. Akija akituambia yeye akipata atatusaidia. Yuko wapi saa hii? Unajua hii Kenya haina wajinga. Akisimama anasema hayuko serikalini, lakini akisimama anasema ni mshauri mkubwa wa Uhuru Kenyatta, rais wa jamhuri yetu ya Kenya.
Kama wewe ni mshauri wa rais, wa pwani wanalia na ardhi zao, mbona humwambii tulisuluhishe hii ripoti, tuifungue, tuiangalie, mpwani apate haki yake? Mshamsikia Raila akizungumza hayo maneno? Mshamsikia? Ani baba mwamsikira? Kina babu wamekuwa squatters. Kina baba wamekuwa squatters. Sisi ni masquatters. Lakini watoto wetu inshallah kwa nguvu za Mwenyezi Mungu ifikapo hayo maneno ya mashamba, nataka niwaambie hivi, mahali pazito palipokuwa panatutatiza ni kwamba tunajua matatizo yetu, na ile ripoti iko pale pale, recommendations ziko pale pale, na siku moja mwaka ujao sisi wa pwani tutafuata mtu ambaye ametuonesha goodwill katika taifa letu la Kenya na ambaye yuko tayari kusimama na mpwani, na si mwingine ni William Samoei Ruto. Wala huna tabu na yuno Ruto sino, huna were sino famula shakura Uhuru wa Kenyatta wala si kwa sababu ya Ruto. Ruto sisi funale mwana nazo sababu zokala kafumpigire sherehe otarero akwenda mutsanya Raila za muhenda project ya kwakwe, maana amba watamsuka koo zetu kama kwinini. Yani yeye kama ana haja na yeye amshike huyo mtu. Hiyo ni moja kuhusu masuala ya ardhi. Naibu wa rais, tunakwambia hatutampa kura sisi mzee wa kitandawili tena. Na mtu andei mana mtumia wa kitendawili ni mutai wa mizichenda kumala kwenda makazombo naende, manake fuhana kafuenda mazazigo mukinguruma mukinena hunanyamala huzamba ukinena fuende fuelewane ndojo busojo bemi minanena vivirero andei mana mutandawili marigiza sisi amizichenda ni mutai wa mizichenda kumala kwenda makazombo naende mutu yuyu mumwenga baada ya kumpa nafasi kuingia katika handshake bila kutuambia, hizi kaunti zetu za pwani hizi zilikuwa zinaenda kukosa mgao ambao ungepoteza pesa nyingi sana kwa watu wa pwani. Aliyesimama kutuasi na kutukimbia katika formula ile ilikuwa ni Raila Amolo Odinga. Ni mutu ye Mukizani, ni mutu ye kumala kwenda makazombo naende hujapiga kura. Tumepiga kura sisi kama Kilifi County, Kwale 99% alichofanya wakati wa kupeana nomination, alituletea wasichana kutoka Kisumu, akatujazia hapa Kilifi msichana wa kutoka Kisumu ati aunde sheria za mtoto wa Kilifi na za mwanati wa Kilifi. Ni madharau, si madharau go? Ni madharau, si madharau? Nikialola na magavana hano nionekana mazafika jeri jeri maadi makumupinga osini mikira magoni. Niwaambie ama nisiwaambie? Nataka niwaambie, kila kitu katika ulimwengu kina wakati wake, na wakati wa wajinga umeisha, na wakati wa kuja hapa kuja kutupigia vitendawili umeisha. Yaani paka uvuvi wetu hapa na poti yetu hii Sisi hatuna nafasi yao, hatuna nafasi nayo. Yeye amemshika mkono, amempeleka Kisumu huyo rafiki yake ama sijui ni ndugu yake, mpaka samaki wetu hapa, kitega uchumi kikubwa, hakina thamani. Samaki wanaoliwa ni wa kutoka ziwa, bahari Hindi, hawana shughuli. Nataka niwaambie Bwana Naibu wa Rais, blue economy ni kitega uchumi sana kikubwa ambacho wewe kama rais unaikuja utazingatia. Juzi tayari hapa kuna kazi zilizoandikwa hapa. Tumeona kila mahali hadi kuna ripoti wa Mijikenda sijui 35% katika poti. Sisi wa Mijikenda bado tuna demand our 35% to make 70, then 30% iwe ndio non-locals. Sisi naibu wa rais, ani baba mnanisikira? Taireni amizi na malaniambire kamare na goha mulungu hakeye ela sigoha mutuna pesaze na cheo cha kwakwe, maana ndafa siku mwenga na ukimuzema mama jumwanda la gwaninoni takamanya. Kwa hivyo kicho bakini kula na ujeri hukombole pwani na hukombole amidzi ndojo busojo na malaniambire kamare. Na haya ambayo tunayafanya hapa, hatutoi mtu yoyote ndani ya pwani. Kila mtu ndani ya pwani ni mhusika. Na isiwe watu watasema ho tumeenda kuambiwa Wamijikenda wamesema. Tumeishi na undugu na Waarabu ambao hawatuponzi, Wahindi ambao hawachukui cha mtu, watu wana hustle kivyao. Shida yetu ni wale mabwenyenye. Sasa niwaulize nyinyi wazee wa Kimijikenda, yani mwataka mniambie hii Kenya itaamuliwa na Mount Kenya Foundation? Yani nyi pamwakia jomu be Mount Kenya kwa mapora Kenya ye hutamazaikato be mazemambi yatengeza ni vivi na nyimutengeze vinadumikikajo. Raisi una yetu kauna, raisi una yetu kauna ni hanie raisi nahulagane kala safari serikali ikiundwa humo ndani. Sisi vapo nafasi bomu sana ya kukelesi na Ruto kutafuta chama. Mimi mna mwenye wa ODM ya mtu wa vitandawili. Benyuma kaiyuywa. Nyuma ni kuyu atumia. Mimi nambo la pia pia kuko. Sirichile chochosi. Na Ruto la efuki mamba kala mwana kukonya konya kwenye Jubilee. Uona we kumbolenzo ukeresi ano hupange mizungu. Na akiza hukipanga jumula. Hukisha la chama kicho kinaifa UDA. Na UDA ni chama cha Kenya nzima ambacho kina kila kabila, kina kila mtu, kina kila mtu aliye ni Mkenya. Na fukimamba ama leo mana kukonya konya siku mwana manda kuza kupigira saluti ya. Maana sisi kafunda sana safari. Na hukiza na chama kimwenga cha kicho kina hala mtu na vivi kiza kana kikukuzi. Raila na manani ambile kadima. Beka leo uwanja ulio tambarare za mushinda kuupanda. Ambana ndaka hikeke kupanda murima ndagadima. Andagadima. Kana vitu viwili tu Raila Odinga na vitu viwili tu ambavyo tuko navyo vyake. Cha kwanza amechoka, cha pili amechosha. Tunaelewana? Na hapa Mombasa, nataka niwaambie hii Mombasa County si familia ya mtu mmoja. Na kwa sababu hiyo hata hiyo familia inayopiga kifua kwamba wao ndio wana control Mombasa, tuko na Amiri Joho yuko pale nyuma kama seneta anayekuja wa Mombasa County. Hata yeye na wao uongozi wao haumfaidishi wala haufaidishi watu wake. Na yeye akasema mimi nitatoka nifuate walio wengi ili nikasaidiane na wao, na yuko na naibu wa rais hapa. Funaelewana eh? Bekala ye ai family hani yuya. Ai family hani.
Aifamili Joho. Kisha wakumbola wekatana kazungu na tarizani. Kwa hivyo nataka niwaambie mimi naibu wa rais, kama wenzangu walivyotangulia kusema, Profesa Mwakimako amezungumza, tulikuwa na jopo tukaangazia masuala yetu kama wapwani na tukamwita naibu wa rais, tukamwambia safari hii hamutakuja kutuambia, tutakuita tukwambie kwamba tunaunda serikali pamoja na haya ndiyo matakwa yetu. Tutaenda kufanya kampeni pamoja na ukiingia hivyo ndivyo tunavyotaka kama wapwani. Na huyu ana miaka 5 ya kwanza tumwangalie. Ama aframpa miaka mingapi hiyo no? 5 kwanza humulole. Amaze. Kalako uliko humwambirana gatengeza kumala kumwongeza na umwongeze. Kalaka gatengeze tabna juma saba tumekala rais kwani? Ndio hebu sojo. Hawa wanaohangaika hawa tunataka tumwambie hii cost iko sealed, naibu wa rais. Na hata wao wenyewe wako njama. Lakini Ruto, sisi tutatembea na wewe, tutafanya kampeni na wewe, tutapiga vita vya ukombozi wa kiuchumi na wewe. Hatutaingia tena kwa tialala tibi mtra. Mautu gamba zwa ula, gamba zwa Nigeria kuko kumbe ni utsai muhuhu dede. Sina wavuta kwa sita tibi mtiala laria. Kumbe ni utai pamoja fuloga fukiona. Kwa visho mino sitaka na munji wa maneno. Lakini navayani avo yani baba na ni mama. Siku hukima kidete na kimwenga bila kulola nyuma. Hundatalwa kaiza hii serikali. Mimi ninazisikira nguvu sana, ela zo nguvu zangu bila ninwi, mimi ni kihuhu. Ndojo hebu sojo. Hukimwambia Ruto kalambizisha na maana kuunga mkono, beni nini nyosini hukade hunyumaze. Na hii Mombasa hii kainda vino kairi chaka cha wala Katorina hii. Inahenza mtu aliye na akilize na aliye anapanga mautu kumanya mautu. Liga siye mtu wenu muri naye hanoni noni. Sema ni Ali Kiba, ani Katerina, ani Chris Brown. Mautu za gago ndogo hebu sogo. Una mala mtu aliye na lauza ipange hii Mombasa na si mwingine ni Hassan Sarai. Funaelewana ni baba na ni mama. Huza muhasa ka umuasire hano. Ni kiraho si kiraho kino. Heu kikitalala vindakaladze. Indakala makosa sogo. So governor wehu mwenye nikwambia tumasiambia ati oh Hassan Sarai simanya noni kila mtu ukiamba jumana rino we manya unariria hukare. Kwa hivyo kila mtu anarakwe. Hata yari hao biana gakwe tasirakwe anagakwe. Kwa hivyo na maana niambie mimi na maana hakire hao tenzi kula na sana maana haja si yangu kinukiza timi para rofu sirangu. Sidi makurioga tanikarigonya. Zaenda kupungwa tu kidogo. Ndio hebu sojo. Lakini maana niambile kama ale kukala tamina mini mufini. Na sibujwa ni muliro wa daba. Odaba rinaanza mozagolomo kwa kare hata. Ni mutuluki kamare wazongo mana vimanya. Funele wana eh? Kwa hivyo na maana nilichire haho. Na mumanye mtu ambaye vivi rofuza muhasa ni William Samoei Ruto. Masifonere kwamba sisi watu frio kafuzielewa machero mazemaike mungine maambire nzoni. Makiza amani ha. Funena na Ruto. Ni vijabu soja. Bago manji machache mulungu wa mulunguni azafupa kilongozi raisi ni hani masikire ko Nairobi raisi ni hani na huna madahumabire Matiangi. Matiangi Matiangi hori ho manyambi zichera mana kwambira hautatuchagulia raisi. Raisi tutachagua wenyewe. Kwa hivyo wewe maliza miezi yako 7 uondoke.
Tutaenda kwa debe kuchagua rais tunayemtaka. Na hao machifu unaowapiga, unaowaambia kwamba ati wewe umewaambia umetoa oda. Chifu wa Kakuyuni wamjua wewe? Si tunaishi naye sisi? Anakujua hata kuna Matiang'i huko. My friend, tuheshimiane katika hii nchi ya Kenya. Hakuna mtu ambaye ni skota. Na kama tulikuwa maskota zamani, TJRC ripoti tutaifungua na ardhi zetu tutazichukua. Pago manji machache. Taireni amidzi. Ani baba taireni. Una malamadzo. Vinatosha tukavitosha. Mwana musikizi. Mwane mwane. Nguvu za maji. Amidzinwi. Nivishani nguo. Nivishani nguo ni baba na ni mama. Ruto kumala kukira na akire. Hassan Sarai ndiye gavana wakwe wadzai. Mulungu kumala kumpa nguvu na amupe. Na ninwa midzi chenda nyosini murioha. Amba ule Mekatilili akasikizwa. Ronald Ngala. Karisa wa Maita. Hevi nono Juma nai. Akina nani asikizwe eti wasisikizwe? Kumala kumpa Hassan Sarai ugavana na umupe. Yuru twanda uya Nairobi, mimi ndakuza mu Mombasa mimi. Ndakana zavala hando na vituku. Beningireko mitaani, haswa nijo mubarikiwani.
Asante sana. Tuonesheni mikono ya Aisha Jumwa. Mikono ya Aisha Jumwa. Mikono ya Aisha Jumwa. Wajua sisi hatutaki kuregesha ile mambo ya kupangwa kikapu cha ukabila ama kikapu cha maeneo. Lakini sisi tumempa Aisha nafasi, manake Aisha kwa mtizamo wake na msimamo wake ndio ameonesha kabisa ndio kiongozi ndani hapa Pwani. Na sisi tunamwambia William Ruto, siku utakapoingia kuwa party leader wa UDA, Aisha Jumwa lazima awe first deputy party leader wa UDA. Italeta agenda na itatuweka hapo watu wa Pwani. Sasa hapa ndani ya Mombasa pia tuko na Simba. Ametetea mengi. Yeye amefanya mengi kuliko wale ambao wengine wao vizazi vyao viko hapa. Machungu yake ya Pwani na Mombasa vimemfanya amekuwa mtetezi ambaye ana sifa kubwa sana ndani ya Mombasa na Kenya. Yeye ni katika mmoja aliyoleta Hustler Nation. Na sisi lazima hapa ndani ya Mombasa twajua ilipokuwa MCA wote wamekuwa viazi vya urojo, wabunge walipokuwa viazi vya urojo, maseneta walipokuwa viazi vya urojo, women rep alipokuwa rojo, alisimama kijana mmoja peke yake mwanamume akatetea kila jambo ndani ya Mombasa. Na Mombasa katika historia haiwezi kumalizwa bila kuandikwa historia ya Mohamed Ali. Na sisi twamwombea Mungu. Na sasa nataka kumwalika kiongozi wetu katika Pwani ambaye ndio mbunge wa Nyali, Muhammad Ali.
Haya, salamu alaikum. Ndugu zangu wa Kristo, amani ya Bwana iwe nanyi. Shangazi wa taifa Mekatilili wa Menza Aisha Jumwa amemaliza. Mimi nimekuja kufunika. Tunapoangalia siasa za nchi na tunavyoangalia vile ambavyo viongozi matapeli wakubwa tangu Kenya kupata uhuru wanavyojaribu kuendesha siasa za Kenya, sisi vijana tumeamua kusimama na kutetea rasilimali ya wapwani tukiwa na kauli mbiu tunayosema liwalo na liwe, pwani itajikomboa safari hii. Leo katika historia ya Kenya, maana wanatumia hiyo historia kuzunguka taifa na kusema mimi mwaka fulani nilifungwa, mwaka fulani nilifanya fulani, mwaka fulani sijui nilifanya nini. Nataka kumwambia ya kwamba sisi wa pwani pia tuko na historia.
Tuko na historia ya akina Karisa Maitha, tuko na historia ya akina Mekatilili wa Menza, tuko na historia ya akina Ronald Ngala. Kwa hivyo kama ni historia, na viongozi wengine wengi nimeandika majina yao hapa, Profesa Ali Mazrui, Chibule Watsuma, Mtana Lewa, Jembe Mwakalu, Ahmed Bamariz, hii historia yote tuko nayo. Kama ni historia, peleka darasani, sisi tunataka yanayokuja mbele yetu. Na kama ni lazima uzungumzie historia ya wapwani, basi zungumzia historia ya ardhi ili tukueleze wezi wakubwa ni nani unapozungumzia kuhusu ardhi ya wapwani. Wakati ambapo ulikuwa waziri mkuu, prime minister, ulikuwa na nguvu ya kukomboa wapwani, lakini badala ya kukomboa, wewe na mwenzako James Orengo mukawaibia wapwani zaidi ya ekari 5,000 upande wa kule South Coast na kule sehemu za Lamu. Leo bandari ya Lamu imejengwa, lakini watu wa Lamu watakuwa watu wa mikono katika bandari hiyo. Hatutakubali ujinga tena. Leo watu wanaogopa kumtaja Raila Odinga eti kwa sababu ukimtaja Raila Odinga utaenda nyumbani. Wallahi thumma wallahi, niko tayari kwenda nyumbani, lakini upumbavu hatutakubali hapa. Tuko pamoja? Ni rero si rero? Ni rero si rero? Safari hii dawa ya wajinga tuko nayo. Leo nasikia wameita wazee wetu katika ukumbi wa Sheikh Zayed. Nimepita hapo asubuhi, wazee wamekaa pale nje foleni, wanapewa shilingi 1,000 moja ya kununua kaimati, wakiambiwa sisi tunataka serikali ya kutuunganisha. Kwani sisi ni wachawi tunataka serikali ya kututenganisha? Hiyo azimio la umoja ni azimio la mtu mmoja na watazimia wao. Mko tayari? Isiwe Wamijikenda munakuja hapa ni kana kwamba hamuna watoto, ni kana kwamba hamjazaa, ni kana kwamba nyinyi ni maskota ndani ya pwani. Kila siku munapangiwa serikali. Safari hii wazee wetu wametuzaa, wametulea, wametuelimisha. Safari hii tuko nao sako kwa bako hadi pwani iwe huru. Walikuja hapa 2013 wakasema mkitupatia kura hii pwani yenu itakuwa Dubai. Tukaamini na tukasema kweli tutakuwa Dubai. Walipoingia uongozini, badala ya pwani kuwa Dubai imekuwa Kariokor, uchafu, shida, dhulma, ukiukaji wa haki za binadamu. Badala ya kutupeleka Dubai, leo mumefanya mji wetu uwe Kariokor. Tukawasamehe, tukafunga macho, tukasema tujaribu ya pili 2017. Wakasema mkitupatia ushindi tutaenda Canaan. Badala ya kwenda Canaan, wezi wakubwa wakachukua bandari yetu. Leo sisi wabunge hatuna nguvu ya kusema vijana wetu wapewe kazi katika bandari hii, kwa sababu wanaiendesha kama mali yao. Katiba ya Kenya inasema 70% ya rasilimali za kaunti ni za wenyeji wa kaunti. Ukiingia katika ile bandari unapata mtu wa kaunti hapa? 70% ni lazima iwe yetu. Kwa sababu mimi sijaona Mijikenda Kisumu, yeye ndio waziri wa ardhi huko. Mimi sijaona Mijikenda Central, yeye ndio waziri wa nini. Mimi sijaona Mijikenda Garissa. Kwa hivyo vile wanavyocheza ndivyo tutakavyocheza hapa. Barabara ya reli imejengwa, tukadhani ya kwamba ni neema, kumbe ni barabara ya kupeleka mizigo katika boma yao. Leo railway inatoka hapa inaenda mpaka Naivasha, sio kusaidia watu wa Naivasha, bali imeenda katika shamba ya mtu mmoja kumsaidia yeye na familia yake na kizazi chake. Katika bunge la taifa Nilisimama nikitetea bandari ya Pwani, nikiomba signatures ya kumfuta kazi waziri wa uchukuzi James Macharia. Mungu akanijalia nikafikisha. Lakini wabunge wenyu wakasimama na kunitusi, wakasimama na kusema watu wa Pwani ni matajiri. Watu wote wa ODM, wabunge wote wa ODM katika bunge la taifa wakaambiwa na Raila Odinga, hiyo signature ya Mohamed Ali msikubali. Na kama alivyosema Junet, wao ni ng'ombe, ng'ombe zote zilikataa kutia sahihi. Bandari ya Pwani ikaenda. Waloimiliki ni nani? Katerina, huyo mnayemuita Alikiba amechukua berth 7 na 8. Raila Odinga amekatiwa yake, Uhuru Kenyatta ako na yake. Bandari ya Pwani inaendeshwa na watu watatu. Abdulsamad ana kibanda hapo kando cha familia, ndio sasa hivi wanataka kumfunza. Leo Mombasa imesalia mahame, hakuna lolote. Watoto wetu wamesalia kuwa mazezeta. Leo hakuna serikali inasimama na kupiga dawa za kulevya vita, kwa sababu wao ndio wanauza. Alafu leo wewe unakuja hapa kutuambia eti sisi wa Pwani tutahakikisha ya kwamba safari hii tumeungana. Alokuambia tumetengana ni nani? Mumetutenganisha kwa sababu ya dhulma. Mumetufanya maskini katika nchi yetu, ardhi yetu, ngome yetu. Leo sisi ni maskwota. Mumetuondoa katika maskini hadi ufukara. Wallahi 2022 mukikataa kubadilisha, tutasema wajinga ndio, wajinga ndio. Waswahili wanasema mimba ya mwanaharamu huingia mara ya kwanza, ya pili ni kusudi. Mshati wa mimba 2017 msitiwe 2022 jameni. Msikubali kutiwa mimba ya mwanaharamu tena. Mimba ya 2022 ni mimba ya wapwani, ni mtoto wa pwani atazaliwa ndani ya pwani. Kisha kila siku waja hapa, historia, historia, historia. Historia ipelekwe kwa darasa watoto wasome. Hapa nje utueleze ni nini watu wa pwani watapata. Wewe umekuwa waziri mkuu miaka 5. Tuoneshe mradi mmoja umefanyia wapwani hapa. 5 good years. Umekuwa na mawaziri nusu ya serikali. Tueleze ni nini ambao umetufanyia. Umeingia handshake, badala ya kutusaidia unataka kutuangamiza. Eti pwani inyang'anywe bilioni 13 Mombasa County ipunguzwe hadi milioni ngapi? 9 ama 11. Tupunguziwe pesa. Eti tumeungana. Muungano haramu, tutaizima. Sasa wanakuja hapa wazee 10, matajiri, mabilionea waliopora mali ya nchi. Wako na mashamba huko South Coast, hapa wako nayo North Coast, huko Kilifi wako na shamba, Malindi wako nayo, Lamu wako nayo. Hawajaungana kwa sababu wanatupenda, wameungana kwa sababu wanataka kulinda ardhi walizotuibia, kwa sababu wanajua mimi nikiingia, Sarai aingie, Ruto aingie, mutaregesha ardhi yetu. Wazee 10 wanakaa chini. Tuko na wazee wa kaya hapa. Kwani wazee wa kaya hamjazaa nyinyi? Hamna watoto? Kwani watoto wenyu 10 hawezi kaa hapa Mombasa pia waseme vile wanataka? Sasa leo umekuwa project. Umekuwa project eti sasa wazee 10 matajiri wanakufunza jinsi ya kukwea mlima. Mlima gani shekhe? Wakufunze jinsi ya kukwea, hapa sisi tutakufunza pia jinsi ya kuzama kwenye maji.
Hatuwezi chezewa kila siku. Hatuwezi endeshwa kama baiskeli ya wizi. Kila siku mtu anakuja hapa na kutuambia sijui nini. Wakati wa wapwani kusimama kidete umewadia, na wakati huo ni 2022. Na wanaotumiwa vibaya ole wao. Wanaoambiwa sasa waunde chama. Tulipotaka kuunda chama walitukata miguu, mimi na akina Mwashetani na Aisha Juma, wakatuzuia kuunda chama. Leo wanaunda chama inaitwa sijui paa. Hiyo itapaa kule juu, haitakaa hapa chini. Hiyo chama ni ya kutugawanyisha sisi. Wewe kama ni project, wewe kuja na watu ambao wanakupatia pesa ili upate uongozi, ulinde mali yao. Hapa Mombasa pia wanaleta project ya ugavana. Kwani nyinyi hamna kura ya kupiga? Eti matajiri wanapanga vile ni nani atachukua next ili alinde mali yao, ama ili wamwendeshe kama remote. Hatutakubali hiyo. Project tunaotaka hapa Mombasa ni project ya wananchi wa kaunti ya Mombasa watakaoenda katika debe na kupiga kura na kuchagua governor wanataka, MCA, MP, women rep, senator na rais wanayemtaka. Lakini hatutachaguliwa na matajiri 10 wanaokaa mahali na kuamua vile ambavyo sisi tutaishi. Mumechezewa, mumedhulumiwa kwa sababu mna macho na hamuoni, muna masikio na hamtaki kusikia. Watoto wenyu wanauawa kila kukicha, mauaji, extrajudicial killing, watoto wenyu wanapotezwa kila kukicha. Lakini kwa sababu mumezoea kusimama nyuma ya watu wengine, tibi mtialala ra, mutararuriwa. Kila siku wapwani wanalia. Na sisi tumefanya mkataba na rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto. Atakapoingia katika serikali, tutaunda hii pwani pamoja. Tutapewa nafasi kubwa kubwa ili tuweze kusaidia pia watu wetu. Mambo ya wizara ya utalii safari hii mtapatia wengine. Tunataka wizara ya usalama wa ndani, wizara ya fedha, wizara kubwa kubwa ya uchukuzi, kuhakikisha ya kwamba miundo misingi ya pwani imeangaliwa. Barabara zitapita, stima zitapita, kazi itapita, na zaidi ya hayo, mkataba tulioelewana ni akipata hii bandari aturegeshe. Na tumekubaliana 100%. Sasa kama tumekubaliana na mtu ambaye anasema nitawaregeshea haki yenyu, heshima yenyu, kazi zenyu, mbona uende ukaimbishwe tibi mtialala sasa? Kwani sisi ni wajinga? Sisi ni wajinga? Miaka nenda miaka rudi tunaambiwa hekaya za Abunuwasi. Hadithi ziliisha, tulisomea watoto wakalala, kumepambazuka. Sasa wanataka ardhi yao, wanataka maisha yao, wanataka miundo misingi, wanataka afya bora, na wanataka kutembea na mtu ambaye aliye na akili timamu. Sisi hatuvuti bangi, sisi hatukunywi pombe, sisi macho yetu iko standby 24/7 kuhakikisha ya kwamba Mombasa itarudi mahali inapotakikana. Na msiogope, msiogope, riziki yatoka kwa Mwenyezi Mungu. Imefika wakati ambapo tunasimama na kumwambia Raila Odinga, enough is enough. Kama noma na iwe, kama noma na iwe, dawa ya moto ni, dawa ya moto ni, tutamwambia. Na ambao wanaabudu miungu binadamu hapa Mombasa, sisi tunasema tuko tayari kutolewa kafara, lakini watu wetu hawatachezewa tena. Tuko tayari kupoteza viti vyetu, lakini tutawaambia ukweli wa mambo. Hassan amesimama nyuma yangu, lakini na uchungu sana, na uchungu sana. Anaambia nipoe, nitapoa 2022 mkimpatia William Ruto kiti. Sasa ingieni ndani ya chama cha UDA, mutembee mwendo wa aste aste, musiogope.
Hii ni nyumba ya wapwani, hii ni nyumba ya Wakenya. Na tunaposema wapwani tunamaanisha kabila zote zile ambazo zinaishi pwani. Uwe Mjaluo, uwe Mkikuyu, uwe Mmasai, uwe Mkamba, uwe Msomali, na unakaa ndani ya pwani, wewe ni mpwani. Ingieni katika gari hii ya UDA. Mohamed Ali si wazimu. Jicho pevu wanajua wanalenga nini. Jicho pevu huingia mahala mambo ni mazuri. Jicho pevu hatembei na wajinga, anatembea na wajanja. Ingieni ndani ya hii gari, tuunde serikali na tumalize dhulma kabisa. Nikisema harambee unasema UDA. Harambee! Harambee! Naambiwa niendelee. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Tunaungana leo kufanya kazi, hatutachagua kazi, tutafanya kazi ili watoto wetu waweze kupata riziki, tuache kuwa wafungwa ndani ya kaunti zetu. 2022 inshallah, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, muamke asubuhi na machweo, kabla kuku halijameza punje, ardhi kupoteza umande, mupange foleni. Kila kura ni kura ya UDA. Tuunde serikali ya kutukomboa. Atakayekuwa mgonjwa beba yeye aende apige kura. Hivi si vita vya kisiasa, hivi ni vita tunavyo nao, vita vyetu vya wapwani vya kukomboa rasilimali yetu, utu na heshima yetu. Nendeni mkapige kura ili tujikomboe, ama tutazidi kuwa wafungwa na tutachekwa. Mohamed Ali hatakuwa hapa mpaka kiama, wakati wake utafika ataondoka. Hassan Omar wakati wake utafika ataondoka. Mwashetani wakati wake utafika ataondoka. Mkichagua mazuzu mutakaangwa kama viazi vya karai. Na safari hii msituchagulie wanaume kama mabinti. Mwanaume mzima, mbunge mzima, ati oh, tumeambiwa tusipige kura na baba. Babako ako nyumbani, wacha ushenzi. Si kila mtu babake ako nyumbani, mamako yuko nyumbani. Baba gani tena huyu? Ushenzi huo baba, tuna wazee wetu pia sisi. Kwa hayo machache, wangapi watampigia kura William Ruto? Wangapi watampigia kura Hassan Omar kama gavana wetu? Tukule kiapo. Tukule kiapo. Wazee wa kaya mumepiga kiapo yenyu. Sasa tukule kiapo ya Mohamed Ali na ya kaya, nzito sana hiyo. Tuinue mkono wa kulia sote. Sema, mimi mpwani mzalendo naapa ya kwamba 2022 nitampigia kura William Ruto kama rais wa tano wa Jamhuri, Hassan Omar kama gavana wa kaunti ya Mombasa, kijana mwepesi Mohamed Ali kama mbunge wa Nyali. Ewe Mwenyezi Mungu tusaidie. Salamu alaikum.
Asante sana Mohamed Ali. Sasa kabla sijaendelea, hichi kikao kiliandaliwa na mwenyekiti ambaye alikuwa ni Karisa Nzai, lakini yeye alituma wanajeshi wake wawili katika kukiandaa hichi kikao. Nataka kuwatambua tu manake wasionekane. Ndugu yetu pale Juma Kapsa ambaye anasimamia kiti cha Bamburi, wao ndio walikwenda katika kaya zote, yeye akishirikiana na ndugu yetu Azizi Mbuzi ambaye ni mwenyekiti wa wawakilishi wanaowania masala ya nini ile MCA ndani ya Mombasa County. Asanteni sana kwa kuandaa kikao cha kufana sana. Najua mlikwenda huko mashinani mkawaleta wazee wetu, na leo wameshirikiana na sisi na wametuombea. Kwa hivyo shukran. Asante sana. La mwisho kabla nimwalike William Samoei Ruto, mengi yamesemwa na Aisha, Mengi yamesemwa na mashetani, mengi yamesemwa na Muhammad Ali. Sisi muhimu ni kwamba wakati huu twauziwa sera kwamba Raila ni liberation hero, lakini watu wengi sana wanasahau miezi michache peke yake Raila alijaribu kuuza sio tu jamii ya Pwani, lakini kuuza Kenya nzima kwa kupitia mageuzi ya katiba ya BBI. Raila katika mageuzi ya BBI alikuwa anaregesha imla mbaya hata ile ya Kenyatta. Raila kupitia BBI ilikuwa anaturegeshea regime police, polisi ambayo haiwajibiki kwa namna yoyote kupitia National Police Council. Raila huyu huyu alikuwa anahujumu uhuru wa mahakama kwa kupitia lile ombudsman wa mahakama. Raila huyu huyu alikuwa anataka kuhakikisha ameleta ugavi wa rasilimali ambayo ingekuwa imegandamiza jamii ndogo katika mwaka huu na karne zinazokuja. Kama ingekuwa BBI ilipita, jamii ndogo wasingeweza tena kupendua ile ugavi wa rasilimali. Raila alikuwa analeta kitu kinaitwa majoritarian democracy, yani demokrasia ya wengi kugandamiza kidogo. Raila huyo huyo alikuwa anataka kuleta dictatorship ya ukabila. Alikuwa anataka kuunda viti vya executive, watu watakaokaa katika serikali. Akahakikisha kutakuwa na president, deputy president, prime minister na madeputy prime minister wawili, ili zile kabila tano kubwa katika Kenya zikalie kabila nyingine leo na kizazi kinachokuja. Raila is not the reformer. Mliambiwa Raila at the last years of his reforms betrayed the cause ya Wakenya. Raila ametusaliti. Huyu baba ni babu waliochoka, na sisi hatuna haja tena kama wapwani kukodisha ukombozi. We do not need Raila to fight our liberation. Hata Aisha Jumwa anaweza kupigania liberation yetu. Hata Muhammad Ali anaweza kupigania liberation yetu. Sisi bado ni vijana, na sisi sio wale watu mazuzu wanaosema watu tulikuwa tukiongojea nazi kuanguka. Wale waliofanyia mababu zetu na mababa zetu hataweza kutufanyia sisi na vizazi vyetu. Wakasema sisi tunaongojea nazi kuanguka, kumbe sio kuongojea nazi kuanguka. Wakaja kwa hiari yao wakatukua mashamba yetu mmoja baada mwingine. Sisi twawajua wezi wa nazi, mmoja wao ni Uhuru Kenyatta, na sisi tutawafuata mmoja mmoja waregeshe nazi zetu. Na sisi twajua kwa nini Uhuru Kenyatta anatafuta kikaragosi, a puppet. Uhuru Kenyatta, huyu Raila Odinga tulimpa kura zetu hapa Pwani ili atulinde sisi na maslahi yetu na vizazi vyetu. Raila amekosa haya, anatuomba kura ili alinde mabepari na watu walionyakua Pwani. Na sisi twamwambia, sisi we are not a satellite district ama province ya Nyanza. Sisi ni watu wa Pwani, na hii ni ngome ya watu wa Pwani, na tuna hiari zetu kama watu wa Pwani. Oh, hii ni ngome ya Raila. We will show you kwamba sisi ndio wenye Pwani, na kama vile Mohamed Ali alivyosema, wa Pwani ni kila mtu anayejumlishwa ndani ya Pwani, anaishi hapa na ako na maslahi yake na hanyang'anyi wenzake. We must qualify. If you are not an oppressor, then you are part of us. Kama wewe ni mdhalimu, then you cannot be part of us. Kwa hivyo hatuna haja ya kukomboa, ya kukodisha ukombozi. Ukimwona Mishi Mboko, oh, Raila analeta devolution. Ukimwona Joho, baba huyu, we mwanaume wewe. Wacha we, safari ipi hata kuweka kikaragosi chake. Wacha kikaragosi cha Joho. Hata ingekuwa ni Joho mwenyewe asimama na mimi safari hii, ingekuwa nimembwaga asubuhi na mchana. Watu wamechoka. Wazee wangu, tulibakishwa na rasilimali moja, rasilimali ya bandari. Wakakosa haya mpaka rasilimali ya bandari wakaichukua. Uhuru akaichukua, Joho akaishindikiza, Raila akaisherekea. Kwa ajili Raila anataka bandari ifike Kisumu, waanzishe special economic zone Kisumu. Uhuru anataka bandari ifike Naivasha, ili shamba lake linawiri. Na mimi nataka kuambia kitu, kiti cha pwani cha Mombasa na pwani vitakaliwa na watoto wenu. Sisi hatutafuti viti peke yake, sisi tunatafuta nguvu za kisiasa. Wazungu wasema power only respects power, nguvu za heshimu nguvu peke yake. Na sisi tuko katika ushirikiano na Ruto, not kama vile Uhuru alivyosema to grab power. Na sisi tumwambia Uhuru tutaichukua hii power. The only thing wewe you owe the Kenyan people ni wewe tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka ujao kupanda wheelbarrow na kwenda zako Ishweri, upumzike, uone vile tutakavyotawala Kenya. Kwa hayo mengi, sisi hatuna uoga, sisi hatuwezi kuuziwa uoga. Sisi tumekuja hapa kukomboa pwani, tumekuja hapa kukomboa Mombasa. Tunataka kuregesha rasilimali yetu, na rasilimali ya kubwa tutakayoregesha ni rasilimali ya bandari. Ukosefu hii bandari kugura ndio imeleta ukosefu wa ajira mkubwa ndani ya Mombasa. Watoto karibu wote sasa hawana ajira. Ndio tutaregesha katika executive order. Katika siku ya kwanza mimi, Aisha, Muhammad, Mwashetani, Juma na wengine tutakaa hapo State House mpaka Ruto andike executive order ambayo itakubali a liberal economy wa watu wanavyotaka kusafirisha vitu vyao, ili pwani ianze kunawiri tena. Na sisi hatuna maslahi katika hiyo bandari, ni katika SGR. Tunajua nani wameiba SGR. Kwa hivyo la pili ndio hiyo bottom up, ndio itaregesha pia masala ya ajira kwa vijana. Nitaachia hapo. Leo naona viongozi wenu wamechemka, nafikiria ni yale mambo yenu wazee, mumetuchemsha sana. Nimeona tumechemka sana. Kuna vitu mumeweka? Kuna vitu hapa navisikia, eh? Naweza Mohamed Ali asema nchemka, Aisha nchemka, Mashetani nchemka, Juma Kapsa, I mean Juma nchemka, Saraya nchemka. Je, Kimani Ichung'wah aweza kuchemka? Kimani Ichung'wah aweza kuchemka? Wacha mimi nimwite Kimani Ichung'wah, mbunge wa Kikuyu constituency, ambaye si mbunge wa Kikuyu lakini Kikuyu constituency, naye achemke. Kuna vitu vyetu leo hapa.
Asante Governor Sarai, wazee wa kaya na watu wa Mombasa, hamjambo? Hebu tuseme harambee. Hebu turudie wasikie Nairobi, harambee. Muko ndani ya UDA. Mimi kama ilivyosemwa naitwa Kimani Ichung'wah, mbunge wa Kikuyu constituency huko Kiambu. Na kwanza, sababu wengi wamechemka, wacha nitoe kofia niwaambie mimi sio mwizi wa mashamba ya watu wa pwani. Nakaa mwizi wa mashamba? Shamba langu ni nusu ya robo ekari na ni la kununua. Na nataka niwaambie waliowaibia wa pwani mashamba yao, pia hao ndio waliowaibia watu wa Mount Kenya mashamba yao, na wakuja kuwatupa Lamu ati wawe punda za kulima huko. Na yale mambo ambayo tunataka tuyakomeshe ni hayo mambo ya kutumia siasa za ukabila, utapeli, kuhandaa Wakenya miaka nenda miaka rudi. Ukija pwani waambia wa pwani, mimi ndiye nitakuwa shujaa wa kupigania mashamba yenyu, na ukipata nafasi kwa serikali unawasahau wa pwani. Hiyo siasa ya utapeli, siasa ya ukabila, siasa ya usaliti ndio sisi kama viongozi wachanga wa Mlima Kenya tuliamua ni lazima tuiweke kikomo. Tuweke kikomo siasa ya ukabila, ya usaliti na ya utapeli. Na nimesikia ndugu dada yangu Aisha Jumwa amewaambia ukweli, yule mzee wa kitendawili amechoka na amewachosha. Amewachosha, hajawachosha? Nataka niwadhibitishie ya kuwa ni kweli amechoka. Ameletwa na wazee wengine pale Nairobi, mabilionea, wakamwambia tunataka uwe mradi wetu, project yetu ya kulinda mali yetu tulioiba miaka nenda miaka rudi.
Amejaribu kukwea mlima sababu amechoka, umemshinda, na huo mlima hakwei na hakuna mahali anaenda, na akijaribu tutamwaga maji aanguke. Tumwage tusimwage? Tumwage tusimwage? Tumwage. Mumekubali amechoka na amewachosha. Mimi nataka niwadhibitishie mlima hakwei. Akijaribu tutamwaga maji aanguke, sababu hatutakubali tena siasa za utapeli, ukabila na usaliti. Huwezi saliti wa pwani mwaka nenda mwaka rudi ukija siasa, na wewe ukipata unakula vinofu na Uhuru peke yako. Ama mmekula hizi za handshake? Mmekula za handshake? La pili, nasikia gavana wenyu hapa Mombasa Joho ati anawaambia huyu Ruto anahesabia 2013 mpaka 2021 ndio amepata nafasi ya kuwaletea wheelbarrow. Nataka nimuulize Joho nikiwa Mombasa leo, wewe tangu 2007 umepea wapwani machungwa kilo ngapi? Na nikwambie sababu wewe ni akili ndogo, na kila siku Mohamed Ali akwambia, naambia wapwani msikubali akili ndogo kutawala akili kuu. Huyu Ruto ni akili kubwa, haleti wheelbarrow, analeta sera ya kuinua wanyonge watoke hapa chini wapande juu, ile tunaita bottom. Hiyo Joho hawezi elewa na akili yake kidogo, lakini wacha tumuelimishe, tumuelimishe tusimuelimishe? Tumuelimishe, lakini hawezi elewa. Wacha tumuelimishe na nyinyi kujitolea, tuungane wote kutoka pwani mpaka Mlima Kenya mpaka Ziwa Victoria, Lake Turkana, tuungane wote kama Wakenya chini ya chama cha UDA, tuunde serikali ambayo itawainua Wakenya, serikali ambayo itakuwa ni kuendesha siasa za kuunganisha na kuinua uchumi ya Mkenya wa kawaida. Mko tayari wa pwani? Mko tayari? Wazee wa kaya mko tayari? Unajua kuna wazee wengine huko kwetu mabilionea. Ati nini? Mabilionea. Wamesema eti wakiwa pale Safari Park Nairobi watawapanga nyinyi wazee wa kaya sababu hamuna mabilioni. Nataka muambie mmekosa mabilioni, lakini akili mnazo na mnaweza kujichagulia kiongozi ambaye atalinda maslahi ya watu wa pwani. Mnaweza hamwezi? Mnaweza hamwezi? Nikimalizia, huyo mzee wa kitendawili mwenye kuchoka na mwenye amewachosha, nilisikia jana akisema risasi bado niko na moja, ati sikufyatua, ni mshale nilipiga. Nataka niwaambie ukweli leo, Raila Odinga risasi alikuwa nayo na alifyatua. Alifyatua hakufyatua? Kitu amefanya sasa, ameazimwa, amekondeshwa risasi ingine moja ya kulinda mali ya wizi ya wapwani. Raila Odinga is nothing but a project of those who have defiled our economy, those who have stolen from us. Raila Odinga, the Kenyan people, the coast people, will stop you from being a project, from being a puppet of those who have stolen and defiled our economy. Asanteni, Mungu awabariki. Nikirudi Kikuyu niwaambie, pwani mmeamua hamjaamua? Ni UDA sio UDA? Rais wa tano ni hasla ama ni mtu wa kuchoka na kuchosha? Ni hasla si hasla? Harambee! Asanteni, Mungu awabariki.
Asante sana. Harambee! Harambee! Sasa nataka kumwalika mbunge mwenye bahati, mbunge wa bahati, ndugu yetu Kimani Ngunjiri kutoka Nakuru.
Asante sana. Harambee! Harambee! Wale wanasemaga jamii ya Kaya hawana nguvu, nimeona spirit yenyu. Muko na nguvu, mumeamsha vijana yenu kabisa. Watetee haki, mulizaa. This time nawaambia nyinyi mulizaa. Hawa wako hapa wanajua kuchapa kazi na wataokoa nyinyi. Tumesikiza namna hiyo. Na huyu mama Aisha Juma, kama kuna kiti rahisi ya juu kabisa ukiingia, umpe huyu mama. Akuwe na kiti kabisa.
Kiti ya kuunganisha na kuongea. Huyu mama ni wa nguvu kabisa. Na nimeona viongozi ambaye mnaye ni viongozi ya kutosha, si ndio? Mimi ningetaka kuambia, nimekaa hapa mpaka nimeshangaa. Nimesikia kilio, yaani mmekaa miaka hiyo yote na hiyo shida. Mmekaa namna hiyo na hiyo mashida kwa sababu ya hiyo jamaa kitendawili. Sasa niwaulize hata nyi wa mama, niwaulize hivi, tusimuombee hivyo, lakini niseme huyu jamaa kwa mikutano, usikize, huyu jamaa kwa mikutano analala. Huyu jamaa akienda kwa dining analala, akienda kwa sitting room analala, akienda bedroom analala. Sasa ana nini ingine ya kutupa kama wana Kenya? Si amekwisha? Awache kutudanganya. Na nitaambia Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, huyu kijana alikusaidia wakati ulikuwa na shida, alikuamuzia chui usimame uongoze. Hiyo ni ukweli. Na mimi nataka kuambia wewe Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, hii watu wanajiita azimio ya mawe. Unajua ni azimio ya mawe? Wakitoka huko walianza kupiga watu na mawe, wakaruti wa mama yetu simu zote, wakavunja vunja magari. Hiyo ni azimio mzuri? Inaitwa azimio ya mawe na propaganda. Nyinyi watu wa Mombasa hamkujua Raila ana masters mbili. Masters ya kwanza ni ya propaganda. Masters ya pili ni ya confusion. Ya tatu ni director wa kutupa mawe kwa Wanakenya hapa Kenya. Lakini nataka kuomba msamaha vile Kimani Ichung'wah amesema. Nimesikia mambo ya mashamba. Mimi naomba msamaha on behalf ya sisi wa Kikuyu, msituweke kwa hiyo jina yote. Mnajua ni nani ana mashamba yenu, si mnajua? Si mnajua? Sasa mimi niliangalia Aisha Jumwa tulipopiga kura miezi 6 peke yake, na alikuwa mkali sana kwa ODM. Miezi 6 akasema ataunga Ruto mkono. Nikaanza kujiuliza huyu mama ni kitu gani ameona? Kumbe mlikuwa na chungu ya mashamba yenu. Si mlikuwa na uchungu hiyo? Sasa huyu kijana, kijana wetu, kijana wa haki. Hiyo wazee wote, wengine wanajiita katikati, watermelon, wengine hawajijui. Watawezana na huyu kijana kweli? Watawezana naye? Leo tumefanya mkutano 4 na nasikia ingine iko imebakia 6. Wataweza hiyo? Raila Odinga angekuwa sahihi amelala anatafuta mtu wa kumfanya masaji. Kwa sababu nguvu ifanya nini? Watu wa pwani sisi Nakuru tunasema tuko pamoja. Huko Nakuru tuko nini? Hebu tuseme wale wanaoneshana next time ni Ruto ataongoza. Ni Ruto ataongoza, ni UDA. Msidanganywe tena mama. Wamama nataka kuambia hivi. Saa hii muko na mimba ya kisiasa ya Ruto. Na iko miezi 7. Tukifanya abortion tutakufa na mtoto atakufa. Tujichunge, tuchunge mtoto na tuchunge mama. Sasa unaona hiyo? Na kijana ni nani? Kijana ni huyu. Asante sana, Mungu awabariki sana. Asante.
Haya, kwa muda mchache sana nitaenda huko Nyamira nimwalike ndugu yangu Vincent Kaimosi naye aseme moja ama mawili.
Asante sana Gavana mtarajiwa. Watu wa Mombasa na wasalimia mchambo. Harambee. Your Excellency Deputy President, mimi nataka kukushukuru kwa kupata nafasi kuweza kutembea hapa Mombasa. Pili, Your Excellency, I want also to thank you very much kwa sababu wewe mwenyewe umeweka Wakenya wamekuja pamoja. Ni kupitia hiyo bidii ambayo umebuni chama cha kazi ambayo ni chama ya UDA ambayo wote tutaingia ndani ili kuweza kusukuma hii Kenya mbele. Your Excellency, vile unajua vizuri sana, mimi na dada yangu Aisha Jumwa, sisi wakati wa 2017 tulikuwa tunaimba Tiarara, Tipim, Ria, hiyo yote. Na hata wakati ile season 1, wakati ile uchaguzi ilikuwa cancelled na Maraga, zote tukaitwa kule Lavington, tukaambiwa season 2 huyu mzee hana pesa, tumchangie pesa aende season 2.
Kila mbunge akatoa 250,000 ndiye aendee season 2. Kwa kweli huyu mzee tapeli hakuingia season 2, hiyo pesa akakula. Hiyo ni ukweli. Mimi na Aisha tulitoa hiyo pesa na Wakenya waliona hakuenda hiyo uchaguzi. Na sasa mimi ndio nawauliza wananchi wa hapa Mombasa, mtu ambaye anatapeli 250,000 mtaweza kumwamini aje mpatie serikali ili aweze kufanya kazi? Inawezekana kweli? Na mimi ndio nawaambia watu wa Mombasa, sisi katika upande wa Kisii 207 tulitembea na huyo mzee 100 kwa 100. 2013 tukatembea na yeye 75%. 2017 kwa sababu tulikuwa tumechoka tukatembea na Jubilee 55%, tukatembea na yeye 40%. 2022 kwa kauli moja upande wa Kisii tumeamua naibu wa rais tutatembea na yeye 80% na yeye ndiye atakuwa rais wa tano wa nchi hii. Na nyinyi mumeamua hivyo. La mwisho nikimalizia, mimi nataka kutoa tahadhari sana kwa wale ambao wamechaguliwa, wamepewa kazi na naibu wa rais na rais, wale ambao ni ministers, kwa sababu juzi tumeona hawa ministers, hasa yule waziri wa interior ambaye anatoka kule nyumbani kwangu Kisii, tumemuona akifanya siasa. Na hapo nyuma alikuwa anatudanganya, oh, rais sasa mimi ndiye ameidhinisha, ikifika 2022 mimi ndio napewa hiyo kiti. Juzi kwa sababu ameona hawezi fikia, amesema yeye anataka kuunga mkono yule mzee wa vitendawili. Na sisi kutoka Kisii, sisi ndio viongozi tumechaguliwa, na sisi ndio tunaongea juu ya jamii ya Mkisii. Kwa hivyo yeye, mimi nataka kumwambia afanye kazi yake ambaye alipewa na rais na naibu wa rais. Na hii juzi tumeona hii Ministry of Interior ikiongozwa na Matiang'i na katibu wake Kibicho, badala ya kufanya kazi yao wameenda wakabuni ile technical committee, wakaleta IEBC ndani, wakaanza kuambia IEBC vile watafanya kazi yao, kwa sababu IEBC ni independent commission. Wakakataa, wakasema sisi hatuwezi kufunzwa kufanya kazi yetu, tutajiondoa, na wakajiondoa. Mimi nawashukuru sana kwa sababu wameshindwa, wameona hii kura watashindwa. Juzi tumemwona Matiang'i yeye mwenyewe ameanaambia chief, naibu wa chief, madio, madisi kuwa watembee na ile oda rais anapeana, na rais mwenyewe hajapeana oda. Na kwa hivyo tunawaambia wafanye kazi yao ambao wamechaguliwa, ambao ni kufanyia wananchi kazi. Waachie wale provincial administration wafanye kazi yao, tuende uchaguzi, tuchague rais wetu ambaye atakuwa ni William Samoei Ruto. Tunaelewana? La mwisho nikimalizia, vile mnajua tunaenda Krismasi, na sisi tunawatakia Krismasi mzuri. Na mimi nataka kumuomba rais mwenyewe ile Krismasi mzuri ambaye ataweza kupatia Wakenya wafurahie, kwa sababu itakuwa Krismasi yake ya mwisho ofisini. Akusanye virago zake, aweke yule mzee mwenzake wa handshake karibu. Ikifika 2022 tarehe 8 waende na yeye nyumbani, wamwachie William Samoei Ruto akuwe the 50th president of the Republic of Kenya. Harambee! Asante sana na mbarikiwe.
Haya, asante. Sasa nataka kumwita kinara wetu, lakini kwa heshima na taadhima tunawaomba support yenu Mombasa County. Mimi nawaomba uwezo wenu na dua zenu na nguvu zenu kuwa governor wa Mombasa. Vile vile namwombea William Ruto awe president wa Jamhuri ya Kenya. Na kwa heshima na taadhima tena, sasa wacha nimkaribishe Chief Hustler, Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, William Kipchirchir Samoei Arap Ruto.
Asanteni sana. Tafadhali tuketi chini. Thank you very much. Rafiki yangu Mheshimiwa Hassan Sarai, Kwa mapenzi ya Mungu atakuwa gavana wa hapa jimbo la Mombasa. Waheshimiwa wote wenzangu, wazee tunawaheshimu, wakaya, kina mama, ndugu watu wa Mombasa, hamjambo? Mombasa, assalamu alaikum. Kwanza mimi nataka nimshukuru Mungu ametupatia nafasi tumefika hapa Mombasa siku ya leo. Nataka niwashukuru watu wa Mombasa, hasa mkutano huu wa wazee na kina mama. Shukrani nyingi sana kwa baraka zenu mlizotupatia ili tuweze kupata nafasi ya kwenda mbele kama viongozi wa taifa letu la Kenya na wa jimbo hili lenu la Mombasa. Asanteni sana kwa baraka zenu, asanteni sana kwa maombi yenu. Tunawaenzi, tunawashukuru, na mimi nataka niwaambie tena, nirudie shukrani zetu, asanteni sana. Nataka pia mjue ya kwamba we will not let you down. Tutafanya bidii ili tusiwakosee heshima na tusiwakosee yale matarajio ambayo mko nazo kwetu kama viongozi wa Kenya na viongozi wa jimbo letu la hapa la Mombasa. Viongozi wenzangu wamesema kwa kirefu, nataka niseme kwenu yale mambo ambayo mletusaidia Mombasa hii. Najua wingi wa Mombasa walipiga kura upande ule mwingine, lakini kuna kura mlitupatia sisi. Nataka nisimame hapa kwa heshima kubwa kusema asante sana kwa baraka zenu za kura na kwa maombi yenu, na kwa sababu hiyo ndio tuliunda serikali ya Kenya. Sisi kuunda hiyo serikali ya Kenya ikawa ni sababu lazima tuweze kupanga mambo ya maendeleo ya Kenya na Pwani. Hapa Pwani nimekuja mara nyingi, nimekuja mambo ya barabara hapa, nimekuja mambo ya masomo, nimekuja mambo ya maji, nimekuja mambo mengi, hata kanisani nimekuja. Na mara hiyo yote ambayo tumekuja hapa kwenu, tumepata ushirika na urafiki wenu. Mimi nataka niwaambie asanteni sana. Kazi ambayo tumefanya hapa Mombasa na Pwani kwa ujumla, wakati tumesema tunajenga barabara za Kenya, barabara za hapa Pwani tumezishughulikia. Mimi mwenyewe nimekuja hapa kaanzisha barabara ya kutoka Jomvu Kuu pale kwenda Jitoni kwenda mpaka ikavuka ng'ambo kwenda Kaloleni. Hiyo barabara tumejenga. Hapa hapa Miritini tulikuja tukaanzisha barabara ya Miritini kwenda kutoka Miritini kwenda mpaka Mwache, na kutoka Mwache sasa tunajenga mpaka Mteza, na kutoka Mteza mpaka Kibundani pale tukielekea Likoni. Vile vile tulikuja hapa tukasema tunajenga barabara kutoka Mombasa kwenda Jomvu, na sasa tunajenga barabara kutoka Jomvu mpaka Mariakani ili tuhakikisha kwamba barabara zetu za Mombasa zinajengwa. Na mnaona leo tunaendelea kukamilisha ile inaitwa barabara ya Magongo kutoka Mombasa town pale kupitia pale Kibarani mpaka iungane na hapa karibu na airport. Vile vile nataka niwaambie ya kwamba kwa mwaka ujao tutajenga barabara sasa kutoka bridge mpaka ipite Mtwapa, tufanye iwe dual carriageway mpaka ipite Mtwapa iende pale kwa Gashengo, maana inaitwa kwa Mshengo ama Kashengo. Hiyo barabara vile vile tunataka kuipanua ili iweze kuwa dual carriageway, usafiri Mombasa County iwe kwa barabara na kwa urahisi. Mimi vile vile nataka niwaambie watu wa najua tuko na changamoto kubwa ya mambo ya maji katika mji huu, ndio tumeweka pesa nyingi katika mradi wa damu ya Mwache ambayo iko ng'ambo hapa, na vile vile tutakamilisha Mzima tu kwa mapenzi ya Mungu mwaka ujao, ndio tuweze kupata maji ya kutosha katika mji wetu mkuu wa Mombasa. Mimi nataka niwaeleze watu wa Mombasa ya kwamba
Tuko na Dongo Kundu hapa ambayo iko katika mipango yetu ya kujenga Special Economic Zone ambayo itakuwa industrial park ya kutengeneza nafasi za kazi za vijana wa hapa Mombasa. Na ndiyo sababu mimi nasimama hapa leo kuwaambia watu wa Mombasa, tuko na mpango, na mpango wenyewe inaanza na kuunganisha Wakenya wote. Tumesimama hapa, mmesikia viongozi hawa ambao wameongea mbele yangu hapa. Tumekubaliana ya kwamba hatuwezi kukubali migawanyiko na ukabila na chuki katika taifa letu la Kenya. Wabunge wenu wa hapa Pwani wakiongozwa na Aisha Jumwa na wabunge hawa wote, wabunge 15 wa Pwani wameungana na wabunge 160 wa Kenya ili tuweze kutengeneza chama itakayoshughulikia Wakenya wote kwa kuwaleta pamoja na kupanga vile tunaweza kwenda mbele pamoja katika maendeleo ya taifa letu la Kenya bila ya kubagua sehemu yoyote ya taifa letu la Kenya. Na ndio tunakuja kwenu wa Pwani kuwauliza, jameni, tunawauliza kwa unyenyekevu, tukubaliane, tusikubali kugawanywa katika vyama ya kabila na dini na kona na kijiji. Tukubali ya kwamba tutaungana sote kama Wakenya, kwa sababu inasemekana umoja ni nini? Umoja ni nini? Umoja ni nguvu. Na kwa sababu umoja ni nguvu, tumekubaliana na wabunge wenu wa Pwani na wamekubaliana na wabunge wengine 160 wa taifa letu la Kenya ya kwamba hatuwezi kukubali vyama ambazo zitatugawanya kwa misingi ya kabila ama dini ama kijiji ama sehemu ama region. Ndio tumetengeneza chama kimoja itakayoshughulikia Wakenya wote, chama ya UDA ambayo ni kazi ni kazi. Na wauliza wa Pwani, tafadhali tuungane ili tuweze kustahimili na tuweze kupanga vile tunaweza kubadilisha Kenya tukiwa sote pamoja. Tumekubaliana watu wa Pwani? Jambo la pili, nataka niwaambie tumepanga ajenda ya kupeleka taifa letu mbele. Ajenda ya Kenya tumesema tunaanza pale kuhakikisha ya kwamba nyinyi kama wazazi, wengi wetu tulio hapa ni wazazi, ni kweli ama si kweli? Na wengi wetu hapa tuko na watoto nyumbani, na watoto wetu wamesoma, tumewasomesha, wako na certificate, wengine diploma, wengine degree, lakini wengi wao hawana ajira, na ndio sababu tunapoteza watoto wetu wengi. Nimetembea Mombasa leo nikasikitika sana. Vijana wengi maelfu kwa maelfu wamezama kwa madawa na uhalifu na pombe. Mimi nawaambia ndugu wazazi, hawa vijana sio makosa yao. Tusipopanga ajira ya hawa vijana, basi hawana lingine, watakwama kwa mambo ambayo inawapoteza. Na ndio mimi nasimama hapa kuwaambia, mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu tunaweka bilioni 100 ya kwanza kupanga ajira ya vijana wetu wa Kenya ili tuwaokoe kutoka madawa, ulevi na uhalifu. Tunaelewana jameni? Na tumekubaliana ya kwamba tutaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing, tutengeneze nafasi milioni 4 za ajira wa vijana wetu wa taifa letu la Kenya, ndio vijana waweze kuwa na matumaini, wasiangamie kwa mambo ya madawa, ulevi na mambo ya uhalifu. Tunakubaliana watu wa Pwani? Jambo la pili, tunasema kazi ni kazi, na tunasema mwaka ujao tutapanga vile kila mmoja wetu atapata nafasi ya kupanga biashara yake. Na ndio tunasema, tukisema kazi ni kazi, tunamaanisha hata kama biashara yako ni kidogo kiasi gani, Ni jukumu letu kama serikali kupanga vile hiyo biashara yako kidogo siku moja itakuwa biashara kubwa. Wengi wa wafanyi biashara hawa wadogo wadogo hawana mahali ya kupanga biashara yao, hakuna sheria ya kulinda biashara yao, na hawana pesa ya kuinua biashara zao. Wengi wakipata mahali ya kukopa pesa hawawezi kukopa kwa bank kwa sababu hawa